Sasa wewe unasikia, nimesikia story fulani ya watu walikuwa wanaombea huko caves za Kimunyu. Sasa ase wale wengi nimecheki kwa hiyo composition imekuwa ni Wakorino. Sasa kuna place fulani kwa hizo macaves, maze hizo macaves kwanza ni dark. Sasa jana wameendewa na makarao, makarao anawaambia ati hiyo place yenye wanaombea ni place yenye sio safe. Na hiyo mbogi sasa usikia after wameambiwa watoke hapo, sasa ilikani kama saa roho ndio imeshika. Ase bana ni wameomba, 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 wameanza kukaa. Unasikia sasa kuna mzee fulani yako hapo, huyo hapa hivi anasema ati hakuna mtu mwenye ashai kujanga hapo hivyo kuwahanda na akakosa kugenya. Then unasikia bado akitoka huyu mzee kuna mahali anasema ati ile kitu hata ilikuwa imewaleta huko hivyo sana kuomba ilikuwa kuombea ati kuna kitu inafaa ku happen Kenya mbaya sana, ati ili happening 1993 in the next kama 13 months. Hiyo ni 1 year na 1 month. Alafu sasa unasikia ati kumbe hii mbogi yote yenye iko huko hivyo ya ase ati walikujanga huko hivyo kama wamesota. So ati sasa kama huyu mzae ati sasa hivi vile tunabonga akona kama acres mbao za mashamba. Na huyu madam fulani yako hapa hivi yeye pia anasema ati alikujanga hapa hivi akiwa mdogo, sasa hivi watoto wake wote wamesoma, wamemada nini, wako na mashake. So ati hata akitaka mambo za kwenda kujenga ataenda kujenga tu huko hivyo. Sasa hiyo part hata wachana nayo yote. Unasikia sasa imefika mahali mpaka sasa kuna mbogi yenye inaishi kwa hizi caves ati juu sasa wanasema ati ile design, unaona ile design ati sasa hakuna haja sijui kuja kusumbua watu marafiki zako juu hata kunini. Sasa hiyo place sasa ati wanaichukua kama mtaa. Sasa within your place kuna msi ako na place yake hapo hivyo kando kando hizo caves, na hasa wamekuanga na ngori na hii mbogi juu anawaambia nyinyi mnafaa mtoke hapa, lakini sasa asa wanaomba wanawaambia ati hii distance iko hapa hivi, tushatoka kwa shamba yako hapa hivi, mahali tuko kwa public property, so acha sisi tukae. Sasa sijui kama inaweza kuwa ni huyu msee ndiye alienda akawaseti kwa makarao ama ni aje, but pia sasa unajua hapa hivi unafaa uangalie aje. Sasa asio place wanaombea mazee, hizo caves ni dark. Nimetry kuangalia hizo videos nashangaa guy, mtu anaingia aje hapa hivi? Wasemshaenda Paradise Lost, si mnachekingi huko hivyo ndani vile kuna kaa kitu kaa hiyo. Yaani ase hata inaonekana hata njia yenye wanatumia ndio wafike huko hivyo mazee ni njia ingine mrefu, na unaona sasa wamejitolea kufanya hiyo. Sasa hapo inakuaje kama hiyo place hiyo safe kwa ase kuombea? Inafaa makarao now that kwa watu wako na freedom ya kuworship na kupractice mambo zao za religion, inafaa ama makarao waeke security hiyo place, ama inafaa hawa wasee watoke hiyo place sababu sio safe, sababu ase bana wamekasirika, waamini ni aje ati wanakuja kunyang'anywa hiyo place yao. Wa. Walai Kenya yetu kuna vitu mingi mazee. Hizi bundles tuna save tunazishika pale Bingwa kwa Agent Pablo. Angalia posta vizuri. Kuna ofa zingine unapata once per day na kuna zingine unaweza pata time yote vile unanunua hata kwa siku. In case kuna ngori, namba ya WhatsApp yake iko hapo hivyo, reach out, lakini ni automatic zinakuja ukishabuy. Hizi bundles tuna save tunazishika pale Bingwa kwa Agent Pablo. Angalia posta vizuri. Kuna ofa zingine unapata once per day na kuna zingine unaweza pata time yote vile unanunua hata kwa siku. In case kuna ngori, namba ya WhatsApp yake iko hapo hivyo, reach out, lakini ni automatic zinakuja ukishabuy.